Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Yaani kiutani utani tu penzi la Marioo na Paula linazidi kuwa serious kiasi ambacho watu wamezidi kupay attention kwenye hili huba ambalo wengi hata hatukulitarajia kabisa. Imekuwa ghafla sana, na ndio maana watu wengi wapo kwenye mshtuko, huku wengi wao wakiona kama Paula anajaribu kutumia nguvu kuprove kwamba yupo vizuri baada tu ya kuona Faima na Rayvanny kwa upande wa pili huko wanaenjoy maisha burudani kabisa. Sasa watu wengi wametoa comment mbalimbali baada ya hizo video za Marioo na Paula kuvuja kimahaba sana. Nimeona mpaka hata Baba Levo ameweza kutia comment akisema mutu ya makombo Marioo. Sasa anasema Marioo ni mtu fulani hivi ambaye anakula makombo ya Rayvanny na hiyo ndiyo hadhi yake, hana kitu kingine cha ziada. Watu wametoa comment kwa wingi sana na nakwenda kuzisoma, lakini pia muda huo huo wewe pia uletenga muda wako kupita hapa kunifuatilia na kupa pia fursa ya kutoa comment. Fanya hivyo hapo kwa comment section, nitapita kuzisikia. Unasema after hafla atachunwa huyu, pole yake I say, huyu anamhurumia Marioo akidai atachunika kinoma sana. Unasema Rach Habi, kila mtu na maisha yake. Unauliza haya yote baada ya Rayvanny kurudiana na Faima vina muda basi. Na mwingine pia amesema kusema ukweli Paula ni mzuri jamani, wala hafai kuwa na hii mijitu iliyokomaa na pua zilizotanuka kama masikio ya tembo. Yaani kalitakiwa kapate mwanaume wa saizi yake mwenye sura laini. Sasa Marioo na huo msura wake anampeleka wapi? Of course ukitizama comment za watu wengi wanaonekana kuto kumapprove Marioo wakidai haendani kabisa na Paula, heri hata ya Rayvanny, huku wengi wakidai Paula kabugi kinomanoma, japokuwa pia ilishatangazwa wazi kwamba kilicholeta ukaribu kati ya Paula na Marioo ni project ya kazi ambayo Marioo anatarajia kuitoa Tunapendana, na amemfanya bibie Paula kuwa video vixen kwenye hii ngoma. Sasa inawezekana hii pia ni moja ya mpango, lakini pia yawezekana kukawa tayari kuna kitu, kwa sababu mwanzo tulipoona zile video design fulani kama walikuwa wanaogopana fulani, lakini sasa hizi ukaribu wao chemistry imeanza kuonekana kabisa, na huenda mambo yakaanza kujipa, huku wengine wakisema itakuwaje kuhusu Mimi Mars na issue kama hizo. Kifupi mambo ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, japo sijui kitakwenda kutokea nini, lakini tu nikuhakikishie mpenzi mtazamaji, nikijua kuna jipya lolote kwa haraka sana nitarudi hapa kuja kukujuza ili uwe wa kwanza kuyafahamu yote. Sasa chagua hapa, subscribe, like, comment tafadhali, pia share na wengine waje kujumuika na sisi. Kwa sasa sina la ziada, kwa heri.